Ndipo nitaiponya nchi yao. Nchi ikiponywa, baraka za Mungu zinakuja. Uzuri wa Mungu, ajali wewe ni kidato cha 0, kidato cha 5, kidato cha 20, una digrii 100. Mungu akikupa mchongo wa asali unakwenda nao. Kwa cha msingi ni kutulia mikononi mwake, kwa sababu mikononi mwake kuna matumaini. Huko kwingine hakuna matumaini, huko kwingine ni vita. Lakini ukiamua kutulia mikononi mwa Mungu, yeye ni muaminifu. Usiruhusu moyo wako kuwa na kupwita pwita, kupwita kwa moyo. Unajua kupwita. Bwana Yesu asifiwe. Moyo unakuwa na kihemuhemu. Sasa ambao mjui Kiswahili, shauri yenu. Bwana Yesu asifiwe. Usiruhusu moyo wako ukawa na kihemuhemu. Uruhusu moyo wako ukasema nimetulia kwa Bwana. Mmoja akaimba akasema, moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana. Mungu ni mwaminifu. Majira gani mimi sijui, lakini nachojua unapoendelea kuja kila siku na kumtafuta huyu Mungu anaitwa Mungu wa Israeli, Mungu amekuwa mwaminifu kwa ajili ya watu wake. Wao wamchao Bwana hawahitaji kitu chochote kilicho chema. Narudia, au wamchao Bwana hawahitaji kitu chochote kilicho chema, kwa sababu Mungu huwapa kila wanachokihitaji. Asubuhi nyingine leo ambayo Baba ametupa kibali cha kuwemo nyumbani mwake, ninaomba pamoja tufungue kitabu cha Zaburi ile sura ya 40. Zaburi sura ya 40. Zaburi sura ya 40. Tasoma kwa kupokezana. Nalimgoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akasikia kilio changu. Akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi. Akaisimamisha miguu yangu mwambani, akazisimamisha hatua zangu. Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa za Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumaini Bwana. Heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini, wala kuelekea wenye kiburi, wala hao wanaogeuka uongo. E Bwana Mungu wangu, umefanya kwa wingi miujiza yako na mawazo yako kwetu, hakuna awezaye kufananishwa nawe. Kama ningependa kuyatangaza na kuyahubiri, ni mengi sana, hayahesabiki. Dhabihu na matoleo hukupendezwa nazo, masikio yangu umeyazibua. Kafara na sadaka za dhambi hukuzitaka. Ndipo niliposema, nimekuja katika gombo la chuo nimeandikiwa kuyafanya mapenzi yako, e Mungu wangu, ndiyo furaha yangu. Naam, sheria yako imo moyoni mwangu. Nimehubiri habari za haki katika kusanyiko kubwa. Sikuzuia midomo yangu, e Bwana, unajua. Sikusitiri haki yako moyoni mwangu. Nimetangaza uaminifu wako na wokovu wako. Sikuficha fadhili zako wala kweli yako katika kusanyiko kubwa. Nawe Bwana, usinizuilie rehema zako. Fadhili zako na kweli yako na zinihifadhi daima. Kwa maana mabaya yasiyohesabika yamenizunguka mimi, maovu yangu yamenipata, wala siwezi kuona. Yamezidi kuliko nywele za kichwa changu, na moyo wangu umeniacha. E Bwana, uwe radhi na kuniokoa. E Bwana, unisaidie ima. Waaibike, wafedheheke pamoja wanaoitafuta nafsi yangu waiangamize. Warudishwe nyuma, watayarishwe wapendezwao na shari yangu. Wakae hali ya ukiwa, iwe aibu kwao wanaoniambia, ewe, ewe. Washangilie wakufurahie wote wakutafutao, waupendao wokovu wako, waseme daima, atukuzwe Bwana.
Nami ni maskini na mhitaji, Bwana atanituza. Ndiwe msaada wangu na wokovu wangu, e Bwana wangu, usikawie. Bwana Yesu asifiwe. Mambo manne. La kwanza, tangu jana tunasisitiza umuhimu wa kumngoja Bwana. Jana wiki hii tuseme kidogo, kuna mambo niliyafanya uchumi ukawa hujakaa vizuri. Kwa hiyo unapokuwa uchumi haujakaa vizuri, hata mtoto wako anakuja nakwambia, baba, ile hela ya kitu fulani nishahidi nahitaji. Unajibuje? Unamwambiaje? Unamwambia sina? Eh? Mwambie inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu moyoni mwako unamgoja nani? Kwa unaenda kwa Bwana, Baba, Baba kumbuka. Baba, Baba kumbuka. Huna mashaka. Sio kwamba unacho, ila unamjua Mungu wako atakupa kile unacho kihitaji. Mtu mmoja anaitwa Abraham amebeba mtoto wake Isaka. Alafu mtoto anamuuliza, baba, sasa huyo kondoo wa kumtoa yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Inahitaji. Biblia inasema aliye maskini aseme mimi ni tajiri, asiyekuwa nacho aseme nacho. Usikubali kukiri umaskini, usikubali kukiri udhaifu. Aliye mgonjwa aseme mimi ni mzima, kwa sababu ameongea kitu kimoja hapa, unapaswa kumsitiri Bwana. Ukimsitiri Mungu na yeye atakusitiri. Usiogope, hata kama maji mengi yamekuja mpaka mlangoni, ngoma zimeenda mpaka zinafika sasa, unajua hapa ni kutuondoke. Anasema Bwana ni ngao imara kwa wamtarajia. Ondoa ujinga kulalamika, ondoa ujinga wa kulialia, mwambie Mungu wangu utaweza. Na watu unapowasiliana nao waambie sina mashaka, hii ngoma inapita. Bwana Yesu asifiwe. Hata hili halitakwenda mbali. Ndio ujasiri wa kumngoja Mungu, kwa sababu Mungu hana haraka. Unajua wale wanaojua, sijui kama mnajua, ukienda kwenye ofisi za wakubwa, unataka kwenda kumwona Mama Samia leo, unaweza kukalishwa benchi siku ya kwanza, siku ya pili, mpaka kuja kumwona. Au kama ulienda asubuhi alikwambia saa 4, unaweza kushangaa unamuona saa 3 usiku, kwa sababu kuna mengine yamekuja. Sasa Mungu wetu ni mfalme, sio kwamba ana mambo mengine, ila Mungu anapenda uwe na moyo wa saburi, kwa sababu yeye hana haraka. Huwezi kufa, huwezi kupata mabaya, ameshaweka ulinzi. Lakini naomba nikwambie, bora kumngoja Bwana kuliko kukata tamaa. Nakumbuka mmoja akasema, mimi siwezi kumsubiri, mimi sijazoea kukaa muda mrefu kusubiri. Kama hujazoea basi haufai ufalme wa mbinguni. Kuna wakati mambo yatagoma, kuna wakati vita vitakuja, kuna wakati utatamani vitokee kesho, lakini havitokei. Kuna wakati maadui wamepanda mpaka wanataka kumaliza. Nakumbuka siku moja nilitiwa gerezani, nishakwambia siku moja, sio gereza kubwa, ni gereza dogo, na nikasubiri pale asubuhi nikisoma Zaburi, nikamaliza Zaburi zote. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka jioni nafika, sijui inatokea nini, nikajua leo nalala ndani. Alafu saa 11 akaja mtu, Sako, anaenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kumngoja Bwana ndiyo itafika mpaka hatua ya mwisho, lakini Mungu ni mwaminifu, hajawahi kuwaacha wamtegemeao. Waambie moyo wangu usipwitepwite, usihangaike, tulia, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Lakini la tatu anasema katika haya yote, waaibishwe, wafedheheshwe, wapatwe na mabaya wanaoitakia nafsi yangu mabaya. Maanake kuna adui ambaye amesimama kinyume chako, na adui yetu sio mwanadamu. Usije ukamwangalia jirani yako au mtu fulani, adui yako ni shetani. Kwa aibike, afedheheshwe, achanganyikiwe, aharibikiwe, wala hakuna tatizo kumwombea mabaya, kwa sababu ukimruhusu apumue atakufanyia kituko. Na unamwomba Mungu. Ndio maana nilimwambia mtu mmoja juzi, akaniambia, sasa mtu amenikosea, amenifanya nini na nini, lele lele lele, nifanyeje?
Msamehe, nimwachie tu. Nikamwambia no, unapokutana naye msamehe, wala usiwe na wasiwasi. Ila unapoenda kwenye magoti, Baba kumbuka, Baba kumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka ile roho aliyokuwa amenifanyia, kumbuka alichonifanyia Bwana, kumbuka. Ndio maana Uingereza juzi wamepiga marufuku, uruhusi kwenda mjini ukasali, wakikamata unafungwa miaka 20, kwa sababu mtu anayemjua Mungu wake na anajua kuomba ni mtu hatari kuliko mtu yote duniani. Narudia tena, mtu anayemjua Mungu wake na anajua kuomba anaweza kupangua hata nchi, kwa sababu anayemuomba ni mkuu wa dunia. Natamani uelewe hilo na ujue namna gani ya kuenenda katika vita vya kiroho. Jana tumesoma, mnakumbuka, katika kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 19 kwamba unapomsamehe mtu unaruhusu ghadhabu ya Mungu iwe juu yake, kwa sababu utakapomsamehe Mungu atamfuata kwa nguvu za Roho Mtakatifu, atamconvince. Akiwa mbishi yatamkuta ya kumkuta, lakini akisamehewa akatubu, alafu wewe Mungu akubariki, unataka adhibiwa nini? Achana naye. Ila shetani lazima apate cha moto, kwa sababu wewe sio mwana wa kawaida, wewe ni mtoto wa Mungu. Namalizia jambo la nne, jifunze kumgoja Bwana. Natamani kila mmoja anayekuja asubuhi kwenye ibada mwakani mwishoni, angalau awe na nyumba yake. Natamani kila mmoja awe na mahali pa kuishi katika jina la Yesu. Ni maono yangu makubwa, lakini nahitaji bidii ya kumgoja Bwana, kumkumbusha Bwana, kuongea naye. Mwambie Mungu, sihitaji mwaka mwingine ukapita mpaka mwezi wa 12 naangalia angalia tu, na mimi nakuja asubuhi kwenye ibada. No! Tenda muujiza, tenda muujiza,
Usiache Bwana mwaka upite bila kutenda muujiza.
usiache Bwana mwaka upite
Oh Bwana, tenda, tenda muujiza. Oh Bwana, tenda
tenda
muujiza. Oh, usiache, usiache, oh mwaka
usiache Bwana mwaka upite
upite bila kutenda muujiza.
Mwambie Baba, inua sauti yako, mshukuru. Mwambie Baba, bado nakuja nyumbani mwako, nimebakiza siku chache za mwaka 2025, bado nakutegemea wewe. Inua sauti yako, mshukuru Mungu asubuhi ya leo, na ikabidhi ibada hii mikononi mwako. Riba sekoria daraba mekereba shidurubo sakoria daraba. Baba, tunakushukuru sana kwa ajili ya neema yako usiku wote wa jana. Tunakushukuru kwa ajili ya nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo amekuwa pamoja nasi tulipokuwa tumelala. Tazama, kwa mkono wako wenye nguvu umetuamsha salama, umetupa kibali cha kuweza kuwepo katika ibada ya asubuhi ya leo. Tunalibariki jina lako kwa sababu hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu utendaye mambo makubwa ya miujiza, mambo ya kutisha sana Bwana. Tazama usiku uliopita, hata umepita na ndoto pamoja nasi, umetuonyesha mambo ambayo ni magumu sana. Umeleta watu ambao hawawezi kuletwa kwa namna ya kawaida. Umetuungamanisha na sehemu ambayo ni mahali pa juu. Riba sekoria ndarabosha rakabakaria robosakoria. Tunakushukuru, tunalibariki jina lako, hakuna Mungu kama wewe. Asante kwa ajili ya kibali Bwana, wewe utendaye makuu sana ya kutisha kama nini. Asante kwa ajili ya neema ya uzima na afya. Asante kwa ajili ya utukufu wako ambao umekuwa pamoja nasi Bwana. Tunalibariki jina lako, wewe unastahili, na ndipo tunaiweka ibada hii mikononi mwako. Yesu Kristo mwana wa Mungu, onekana kwa ajili yetu, onekana kwa utukufu wako, nawe Bwana ukajidhihirishe, kwa sababu wewe ni mwema. Anza nasi ibada hii na umalize nasi katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tufungue wimbo namba.
Umekuja bure. Una kazini, uko kazini. Asubuhi unaamka useme kwamba mimi naenda kusali, naenda kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, maisha yako wewe ni kioo cha Mungu. Mungu akikubariki wewe, anajibariki yeye, kwa sababu wewe ni mboni ya jicho lake. Wote waliompokea aliwafanya kuwa wana wa Mungu. Siku moja kazi yetu hii yote itaisha. Kazi
Yangu ikisha nami nikiokoka na kuvaa kutokuharibika, nitamjua Mwokozi nifikapo ng'amboni, atakuwa wa kwanza kuniona. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Oh, nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari. Furaha, furaha nitapata nikiona makao Bwana aliyotuandalia. Nitamsifu Mwokozi kwa rehema na pendo ilivyonipa mahali mbinguni. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari. Nao waliokufa katika Bwana Yesu nitawaona tena huko juu. Lakini nifikapo kwake huko mbinguni, nataka kumwona Mwokozi kwanza. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari. Mlangoni pa mji Bwana atanipisha, pasipo machozi wala huzuni. Nitauimba wimbo wa milele, lakini nataka kumwona Mwokozi kwanza. Oh, nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari.
Amen, amen. Naomba tuketi. Asubuhi ya leo, somo ambalo limempendeza Roho wa Kristo kwa ajili ya kuweza kujifunza linaitwa Hamani wangu, Hamani wangu lazima afe. Hamani wangu lazima afe. Na wale ambao wanajua vizuri somo hili linatoka katika kitabu cha Esther ile sura ya 7. Nitaelezea kwa sababu ya muda, hatutaweza kusoma hilo somo, ila nitatoa maelezo ya kutosha. Wakati wana wa Israeli walikuwa katika utumwa, mfalme wa nchi ambao walikuwa utumwa alipata changamoto na mke wake, kwa akamuoa binti wa Kiisraeli anaitwa Esther. Sasa historia ya Esther ni nyingine nayo, lakini kuna mtu mmoja anaitwa Hamani. Alikuwa amewachukia Waisraeli kwa sababu alikuwa ni watu ambao hawamwangalii mwanadamu, wanamwangalia Mungu.
Ni kwamba hata hapo ulipo wewe unapokaa, wanakushangaa kwa nini uendi kwa waganga wa kienyeji. Wanakushangaa kwa nini uendi kuzindika nyumba unaokaa. Wanadhani kwamba kwa waganga wa kienyeji walishatengeneza mifumo ya kwamba wao ndio wakuu wa nchi na hakuna anaweza kuwasumbua. Sasa wanapokuona uendi kijijini kwenu, uendi kwa waganga wa kienyeji, wanakuwa na mashaka. Ndio issue iliyotokea. Kwa wale wa nchi ile ambao walikuwa wanaishi na kutegemea mambo yao, wakawachukia Waisraeli kwa sababu walikuwa wanamwabudu Mungu, wakaamua kupambana nao. Kwa kiongozi wa watu ambao walikuwa wanapambana na Israeli alikuwa anaitwa Hamani, na alikuwa anapambana na kiongozi wa Israeli anaitwa Mordekai. Kwa siku moja wakaandika barua ya kuua Waisraeli wote katika nchi ya Shushani ngomeni, au mji wa Shushani ngomeni. Na ile barua iliandikwa ndani ya miezi 6, lazima Waisraeli wote wafe. Kwa hiyo ikabidi Waisraeli waingie kwenye maombi ya kumuomba Mungu wao. Aliongoza maombi alikuwa anaitwa Mordekai. Lakini Hamani alikuwa na hamu awatundike Waisraeli kwenye mti wafe wote. Mfalme moyo wake baada ya maombi ya wana wa Israeli ukageuka, akaamua kuwasaidia, akageuza maamuzi. Hamani akakasirika sana. Kilichotokea, mfalme akaamua kumchukua Hamani na watoto wake na mke wake, akawatundika kwenye mti badala wa Israeli. Na ndipo ikawa furaha kubwa kwa Israeli kule Shushani ngomeni. Asubuhi ya leo kuna mtu anaitwa Hamani kwenye maisha yako, apendi kuona mtu fulani akienda mbele. Anapenda kuona kila siku unalialia njaa, kila siku unalialia huna hela, kila siku unalialia magonjwa, kila siku unalialia misiba, kila siku unalialia matatizo. Ana furaha anapoona unapata shida. Hamani wetu sisi ni shetani akiwatumia wanadamu. Siku anapokusikia umekuwa na amani, una furaha, vita vinainuka. Hamani ni mtu ambaye ukija kutoa ushuhuda, Bwana ameniponya ugonjwa wa tumbo, anakasirika. Yupo kanisani. Ni mtu ambaye ukija kutoa ushuhuda, Bwana amenipa neema ya kujenga nyumba yangu, anachukia. Ni mtu ambaye ukisema naenda kupata cheo kingine kikubwa kwenye biashara yangu, nafasi yangu inapandwa, analeta kelele. Akubali kuona ukifanikiwa. Sasa ni shetani. Na kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 18 kimemweka vizuri kabisa. Yeremia 17:18 kimemweka katika picha ambayo napenda uijue. Kwa sio mwanadamu, ni roho ambayo isingependa kuona ukifanikiwa kwa jambo lolote, uendelee kuwa chini. Yeremia 17:18 anasema, na waaibike wote wanaoniudhi. Kuna watu kazi yao ni kukuudhi na ni shetani ndio maafisa wao. Anasema lakini nisiaibike mimi. E Bwana, nimekukimbilia, naomba nisiaibike. Anasema na waone hofu kuu, lakini mimi nisione hofu kuu. Ulete juu yao siku ya uovu, uwaangamize kwa maangamizo maradufu. Unapoenda kwenye vita hii, chochote ambacho hakitaki kuona uking'aa, chochote ambacho hakitaki kuona ukienda juu, tunaenda kukiangusha chini. Bwana Yesu asifiwe. Lolote lililofunika nyota yako isiende mbele, linaenda kuangamia. Kwa naomba uombe kutoka moyoni, uombe kwa moto, usikubali kukaa kimya, kwa sababu wewe unaomba kawaida, lakini naomba nikwambie Mungu ni mwaminifu. Yawezekana kule unakotoka walishatoa hukumu, mtoto wa fulani, wale huwa hawafanikiwagi. Baba yake si unamuona? Kwanza hata baba yake alishakufa, naye atakufa tu, atumuone akienda kokote. Mama yake mwenyewe ndio hivyo, alishafukuzana na baba yake. Unadhani atakaa kwenye ndoa? Unadhani atakuwa na hela huyo? Kwao hamna hela. Sisi kule kwetu kulikuwa na tabia kwamba hamna mtu anaweza kufanya biashara. Ukifanya biashara lazima ipige chini. Kwa lazima ujue, sio kwamba ni watu. Kuna watu wanakuambia haiwezekani. Kwa hata ujibaraguze ukafungua genge, utakula mwenyewe vyakula vya kwenye genge.
Hata ujibaraguze ukaanzisha kitu fulani hakiendi mbali, kwa sababu kuna watu, mamlaka za giza, za kijamii, za kitamaduni ambazo zimesema wale watu wanaokuwa wa aina ile hawawezi kwenda mbali. Leo natamani usimame mahali pa juu ukageuze kibao, kama ilivyotokea Waisraeli wakaponywa, Hamani akahukumiwa. Basi na wewe leo naomba ukamtundike Hamani wako na Yesu Kristo akatoe utukufu katika jina la Yesu. Haleluya. Naomba tusimame. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo nanyenyekea mbele zako na kushukuru kwa sababu unanipenda. Ulitoa uhai wako mimi niwe na uzima, tena niwe nao tele. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo kila aina ya mtego ambao adui amenitegea kutoka nyumba baba yangu, kutoka nyumba mama yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai, ninageuza kibao. Adui, kamatwa na mtego uliotega katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Lolote linalofanya uchangamoto, lolote linalozuia nisiende kiwango kingine, leo ninageuza kibao. Angamia kwa moto, angamia kwa moto katika jina la Yesu. Baba, ninaomba hukumu yako juu ya wanaopambana nami, wale waliosimama, roho za uchafu, roho za uharibifu, roho za dhambi ambazo zinazuia nisiwe huru, na mimi nakupenda, lakini hizi roho zinanikamata nyuma kila siku. Leo kwa jina la Yesu ninageuza kibao. Ewe roho, sikia sauti ya Bwana. Achia nafsi yangu, achia roho yangu, achia mwili wangu, toka kwa jina la Yesu wa Nazareti. Baba, ninaomba yoyote katika ulimwengu wa roho aliyeandika hukumu kwa ajili ya kuniangamiza, ninaomba maangamizo hayo yakawe juu yake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Matamko yoyote, hukumu zozote za uovu juu ya maisha yangu, pokea moto, aibika leo kwa jina la Yesu. Baba, umesema nitakapokuwa naishi katika nchi, yoyote atakayesimama mbele yangu atasambaratika kwa njia saba. Yoyote anayezuia nisifanikiwe kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma, leo hukumu ya Mungu iwe juu yake. Angamia, aibika, fedheheka, ikiwa na hofu kwa jina la Yesu. Naomba mimi Bwana nikaweze kwenda mbele, hatua za maisha yangu ukaziongoze wewe, nifanye chombo chako cha sifa, nifanye chombo chako cha kufanya matukio ya utukufu wa jina lako katika jina la Yesu. Baba, ninaomba matarajio ya maadui zangu yaaibike, yafedheheshwe kwa jina la Yesu. Matarajio yanayonitakia mabaya yakawe mabaya juu yao wenyewe kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba mtego walionitegea ukawanase wao, njia walionitengenezea ikawanase wao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Waaibishwe, wafedheheshwe wanaoitakia nafsi yangu mabaya, bali wabarikiwe, wainuliwe, wakutumainio jina lako katika jina la Yesu. Baba, ninaomba yale matarajio, matamanio ya moyo wangu yakapate kutokea katika jina la Yesu. Yale matarajio, matamanio ya moyo wangu yakapate kutokea katika jina la Yesu. Malizia maombi binafsi sasa. Unapoingia, omba kwa ajili ya kurejesha baraka. Yawezekana ulikuwa na kipawa fulani na kimepotea. Yawezekana kulikuwa na mpango fulani unakuwa umepotea. Ongea na Mungu wako kwa ajili ya marejesho. Mwambie Baba, kile nilichopoteza naomba kirejee. Inawezekana hata akili zangu zilikuwa nzuri zinaanza kupotea, naomba kirejee katika jina la Yesu. Inua sauti yako, nenda mbele za Bwana. Riba sekoria ndaraba. Baba, marejesho kwa ajili ya huduma, marejesho kwa ajili ya kazi yako mahali hapa, marejesho kwa ajili ya washirika. Neema yako ikapate kuonekana, utukufu wako ukapate kudhihirika, damu ya Yesu ikanene mema katika jina la Yesu. Baba, tunaomba neema ya marejesho, marejesho ya vipawa, marejesho ya kufaulu, marejesho ya biashara, marejesho ya kazi, Marejesho ya huduma katika jina la Yesu. Mungu wa marejesho, onekana katika kusanyiko hili, ukajidhihirishe Bwana. Chochote nilichopoteza kwa kujua au kutokujua, rejea leo. Nyota yangu inayong'aa, rejea leo. Ile nafasi uliyoiweka kwa ajili yangu, rejea leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa maana wewe ni mwema. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Bwana, katika jina la Yesu. Ombea kanisa, Mungu apate kubariki washirika kote waliko, akawalinde na kuwapa neema. Ombea kwa ajili ya taifa la Tanzania, amani, amani, amani. Baba, kwa jina la Yesu tunakabidhi washirika wa mahali hapa mikononi mwako. Tunaomba rehema na baraka zako zikae pamoja nao. E Bwana, ukawalinde. E Bwana, ukawapiganie. Baba, ukaweke huru kwa damu ya Yesu, ukawasaidie kila mmoja Bwana kuweza kuona ukuu na utukufu wako. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema juu ya maisha yao.
Sababu yako maisha.
E Bwana, ukawaongoze wao, ukawaepushe na kila ubaya. Damu ya Yesu ikapate kuwanenea mema na ukawalinde Bwana, uwape kibali cha kuja tena kwenye ibada, ukawaepushe na yule mwovu kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunaomba kwa ajili ya taifa la Tanzania. E Bwana, amani ya Tanzania tunaliitia jina lako, ukairejeshe Tanzania kwenye amani ambayo ilikuwepo. Kila aina ya vita ambavyo vimeinuka kwa ajili ya damu za Watanzania tunaifuta kwenye ulimwengu wa roho. Wape viongozi wetu hekima, ili Bwana ukaongoze taifa hili katika namna na makusudi ambayo unayo, katika jina la Yesu, amen. Tuombe pamoja sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimie. Utupe leo riziki yetu ya kila siku, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali utuepushe na yule mwovu, kwani wako ni ufalme, nguvu, tukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe na sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Niwatakie siku njema ya baraka na amani. Damu ya Yesu ikanene mema kwa ajili yenu, kwa jina la Yesu. Amen.